Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na moja kati ya habari zilizotanda katika mitandao mbalimbali ya kijamii Ulaya na kwingineko ulimwenguni ni pamoja na Rais Nicolas Maduro kusema kwamba yupo tayari kwa vita dhidi ya Marekani. Marekani imetuma meli tatu za kivita na mpango wake ilikuwa kusema kwamba wanaenda kuzuia magendo, lakini ni meli za wanajeshi. Sasa Venezuela imetuma meli za kivita na ndege zisizokuwa na rubani kushika doria katika ukanda wa pwani wa nchi hiyo baada ya Marekani kutuma waharibifu watatu kwa maana ya meli tatu za kivita katika eneo hilo kumshinikiza rais shupavu Nicolas Maduro. Katika video kwenye mitandao ya kijamii, waziri wa ulinzi Vladimir Padrino alitangaza kupelekwa ndege muhimu zisizokuwa na rubani pamoja na doria za wanamaji kwenye pwani yake ya Karibia, ikiwa ni pamoja na meli kubwa zaidi kaskazini katika maji ya eneo hilo. Na mpango huo ni kwa ajili tu ya kulinda eneo lao dhidi ya wanajeshi wa Marekani, huku Nicolas Maduro, rais wa nchi hiyo anayetafutwa na Rais Donald Trump, ambaye ameahidi yeyote atakayemkamata atalamba donge nono. Na hatua hiyo inajiri huku kukiwa na mvutano unaozidi kuongezeka na Washington ambayo imetuma meli za kivita tatu pamoja na makombora na wanajeshi karibia 4,000 wa majini kuelekea Venezuela wiki iliyopita ili kukomesha ulanguzi wa dawa za kulevya. Siku ya Jumanne, chanzo kimoja cha habari nchini Marekani kiliambia AFP kwamba Rais Donald Trump alikuwa akituma meli mbili zaidi katika visiwa vya Caribbean ili kukabiliana na magendo ya madawa ya kulevya. Meli za kusafirisha makombora inayoongozwa na USS Erie na nyambizi ya kushambulia kwa kasi ya nyuklia USS Newport News zitawasili katika eneo hilo wiki ijayo. Chanzo kinachofahamu hatua hiyo kiliambia AFP kwa sharti la kutotajwa jina. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema mnamo siku ya jana Alhamisi kuwa nchi yake haiwezi kupenyeka kwa vikosi vya kigeni, huku mvutano ukizidi kuongezeka kati yao na Marekani, huku uamuzi wa Donald Trump wa kupeleka meli za kijeshi katika eneo hilo la Caribbean ukiwa unaongezeka. Akizungumza katika sherehe za kijeshi mjini Caracas akiwa amevalia sare za kijeshi, Maduro alizungumzia moja kwa moja uingiliaji kati wa Marekani akisema hakuna jinsi wanaweza kuingia Venezuela, anasema Nicolas Maduro akielezea shinikizo zinazoendelea kama kuimarisha serikali yake. Maduro alitaja hatua ya hivi majuzi ya Marekani kama kuzingirwa kwa unyanyasaji unaokiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa, akisema hatua hizi zimerudisha nyuma. Leo baada ya siku 20 za kuzingirwa bila kukatizwa, tuna nguvu zaidi kuliko jana, tuna msaada zaidi wa kitaifa na kimataifa, anasema Nicolas Maduro. Alimshukuru rais wa Colombia Gustavo Petro kwa kuagiza kutumwa kwa wanajeshi 25,000 katika eneo la Catatumbo nchini Colombia, akielezea hatua hiyo huku Venezuela na Colombia zikiungana kwa ajili ya amani kulinda maeneo yao. Kadhalika, simu ambayo ilipigwa kutoka nchini Iran ilimpa nguvu Maduro, ambapo Iran imesema itakuwa tayari kuungana na Venezuela ikiwa Marekani itaanzisha vita katika eneo hilo. Agizo kuu la Trump liliidhinisha operesheni kubwa za kijeshi dhidi ya wauza dawa za kulevya wa Marekani Kusini na kusababisha kutumwa kwa kikosi kazi cha wanamaji kwenye Caribbean pamoja na manowari na meli saba za kivita. Wachambuzi wa mambo huko Venezuela na wanahabari wanasema kwamba meli hizo si kwa sababu ya madawa ya kulevya na ni kutokana na kwamba zaidi ya wanajeshi 400 wanatuma katika eneo hilo na ni mpango tu wa mapambano dhidi ya serikali ya Maduro. Maduro akiandamana na waziri wa ulinzi Vladimir Padrino Lopez na makamanda wakuu aliapa mapema mwezi huu kutetea uhuru wa Venezuela, akisema hakuna dola inayoweza kugusa ardhi takatifu za nchi hiyo au zile za Amerika ya Kusini. Rais wa Venezuela Bwana Maduro alitangaza kutumwa kwa wanamgambo milioni 4.5 kote nchini, akihakikisha kwamba hakuna himaya itagusa ardhi hiyo. Lakini pia amewaita vijana kuingia jeshini kwa ajili ya kuongeza nguvu, na ni kwamba vijana hao wanapatiwa mafunzo kwa ajili ya mapambano zaidi, akiamini wakati wowote Marekani inaweza ikaanzisha vita dhidi yake. Baada ya Marekani kuongeza maradufu zawadi ya habari iliyopeleka kukamatwa kwake Bwana Maduro na kuongeza idadi ya wanajeshi wanaosafiri kuzunguka Amerika ya Kusini na Caribbean, Maduro amechukua nafasi hiyo kuhakikisha kwamba anajilinda zaidi. Serikali ya Marekani imethibitisha kupitia shirika la habari la CNN kwamba ilikuwa imeamuru harakati za wanamaji katika eneo hilo kudhibiti tishio kutoka kwa vikundi vya ulanguzi. Lakini hilo linadaiwa kwamba Ni danganya toto, mpango ni kwa ajili ya mapambano dhidi ya kukamatwa kwa Maduro. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayoendelea huko katika maeneo ya Venezuela ambapo Marekani kupitia rais wake Bwana Donald Trump anataka kuanzisha mapambano mapya dhidi ya utawala wa Nicolas Maduro. Endelea kutufuatilia, tutakujuza juu ya hili ni nini ambacho kitaendelea. Mimi ni Adam Hussein.